Kiasi katika mawazo. Kuna wengine tunaweza tukatumia muda mwingi sana kuwaza itakuwaje, itafanyaje. Jamani, nimejifunza binafsi, nimejifunza kwamba nilipata shida nikawa nawaza sana. Nakumbuka 3 days sikulala, siku 3. Mimi huyo ni mimi huyo, nalia, naomba, nalia, naomba, nasifu, nalia, naomba, nalia, naomba. Lakini saa nyingine tunalia na kuomba sio kwa sababu tunaamini, kutokuamini. Mimi nikifanya reflection ya kwangu mimi mwenyewe, lakini mawazo yalikuwa mengi na kulikuwa ndio namuomba Mungu, lakini naangalia, yani Mungu hapa asiponisaidia itakuwa hivi, hapa ikiwa hivi itakuwa hivi. Nakumbuka hata watu ambao walikuwa wananiombea nawaambia kabisa itakuwa yani hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa nimekuja kujifunza kwamba kwanza 95% ya vitu ambavyo 98.9% ya vitu ambavyo nilifikia vitatokea havikutokea. Mungu kanisaidia. Ndio maana Mungu anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba. Wewe sikutakiwa kuwa na wazawaza. Mawazo yanaweza kutuletea tukapata msongo wa mawazo. Alafu pili, we don't solve any problem. I didn't solve any problem. Nikwambie kweli, nilikuwa tu ni kwamba nina mawazo kwa sababu sijui matokeo ni nini. Lakini baadaye Mungu amenisaidia, akanihurumia sana. Yaani Mungu amenihurumia sana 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 sana.